Thereafter now, that is where the landing site will be. We'll do some reclamation. So, Excellency, it was a landing site with a small storage facility which will be there. What we will also be able to do, Your Excellency, is that we will build a small refrigeration unit to be able to support the fishermen. We are slightly, from here up to that side, Your Excellency, will be 75 meters, and then the jetty will be 50 meters by 30, and then we will put some small reefer containers there to be able to support the fishing community. Thank you, Excellency.
Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kwenye bamba ili kuweza kuzindua rasmi mradi huu Muhuru Bay Pier Construction. Karibu sana Your Excellency. Ataweza kuifungua bamba rasmi. Ndio huyo sasa anafungua bamba. Makofi wananchi tafadhali. Hatimaye ujenzi rasmi umeweza kuzinduliwa. Kisha Your Excellency, tuna sehemu ya uzinduzi rasmi almaarufu groundbreaking, kielekea sasa kwenye excavator ili kuweza kuzindua rasmi groundbreaking ujenzi wa Muhuru Bay Pier. Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kwenye excavator ili kuweza kuichimba ardhi, ishara tosha kwamba groundbreaking hatimaye imefanyika kwa ujenzi rasmi, ujenzi wa Muhuru Bay Pier. Ndio huyo sasa Mheshimiwa Rais, operator shupavu akielekea sasa ameweza kupanda juu ya excavator tayari sasa kuichimba ardhi ili kuweza kuzindua rasmi ujenzi wa Muhuru Bay Pier. Wananchi tuwe tayari sasa kumpigia makofi Mheshimiwa Rais. Ndio huyo operator shupavu, ndio huyo sasa anachimba. Ehe, imechimbwa, ishara tosha kwamba sasa ujenzi wa Muhuru Bay Pier umeanza rasmi. Makofi mazuri wananchi kwa Mheshimiwa Rais. Hatimaye sasa groundbreaking imefanyika rasmi, na sasa akiwa ametoa idhini tosha kwamba ujenzi wa Muhuru Bay Pier uanze kuanzishwa rasmi, na kisha akirudisha lile jembe chini na kuchimba tena. Operator hodari, mjenzi hodari, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi mazuri wananchi. Groundbreaking ikifanyika rasmi ili kuanza ujenzi rasmi Muhuru Bay Pier. Thank you, Your Excellency. Makofi mazuri tafadhali wananchi. Rais wetu, operator hodari, mjenzi hodari, hatimaye sasa ndio hiyo bado Akiliweka lile jembe chini na kukamilisha rasmi ground breaking. Makofi tena wananchi kwa kazi nzuri iliyotekelezwa na Mheshimiwa Rais. Thank you, Your Excellency. Sasa tunaelekea kwenye sehemu ya mazungumzo na viongozi.